Nisikilize we mganga. Nilikuja hapa ukanipa dawa na ukaniambia masharti ambayo mimi nimeyafuata. Na ulidai baada ya hapo mamangu atapona. Ila badala yake mamangu amekufa. Hivyo basi niko hapa kwa niaba moja tu. Umtibu mamangu arudi kwenye uhai wake au na wewe umfuate.
Punguza jazba kijana. Maamuzi ya mama yako kupona ni maamuzi ya Mungu. Sisi wengine watu tunatabiri tu. Huenda labda ulikosea masharti. Nilivyokuelekeza ni tofauti na vitendo ulivyofanya. Ndivyo ambavyo vilivyopelekea mama yako akafariki. Kwa hiyo usinilaumu mimi, jilaumu kwanza wewe.
Unasema nini wewe mbwa? Sio wewe ambaye ulisema mamangu akishakunywa hiyo dawa na nikafanya kile ambacho mimi nimekifanya, ambayo hata dunia nzima ikishajua wataniona mimi wa ajabu, kwamba baada ya hayo yote nikishayafanya mamangu atarudi kwenye uhai wake. Alafu wewe unaniambia eti Mungu ndo ana uwezo wa kumtibu mtu. Wewe, nimekuja hapa kwa mambo haya na sio kusikiliza tena huo upumbavu wako. Ni mamangu apone au ulale milele kama alivyolala yeye.
Ndiyo, najaribu kukuelewa. Ila ngoja niongee na mizimu tuone jinsi gani tutakavyokusaidia. Punguza jazba. Ngoja kwanza niite mizimu.
Oh, safi sana. Sasa hiyo mizimu yako nenda kaongee nayo huko kuzimu.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.
Sasa nikuage basi, ondoka.
Mm. Haya bwana. Nini?
Baby, ina maana muda wote nakupigia simu zangu haupokei. Kumbe sababu ya hiko unachokifanya hapa. Kwa hiyo maskini wa Mungu, mimi niko kule na mama yangu anaumwa, anateseka naye na hangaika naye. Muda mwingi unakuwa unaniambia uko busy na kazi. Kumbe uko ndani kwa kina Anodi, ninyi mnafurahi tu.
Ilumba, hakuna kitu ambacho mimi nimefanya hapa. Yaani alikuwa ananiaga tu basi. Si eti. Alikuwa ananisindikiza tu.
Anodi, Rafiki yangu kipenzi. Kaka, licha haya yote nayoyapitia kwenye maisha yangu kwa sasa, nauguliwa, wewe ndio ulitakiwa uwe faraja yangu pamoja na huyu mwanaharamu huyu. Lakini mko very busy, mnanichiti kaka kweli.
Nisikilize Ilumba. Huyu mpenzi wako mimi sijafanya naye chochote. Niamini mimi ndo nilikuwa namsindikiza nampeleka kwake.
Sawa, lakini asanteni sana. Ila simu zangu ambazo nilikuwa nakupigia Anodi haupokei. Simu zangu ambazo nilikuwa nakupigia Halima haushiki. Nilikuwa nataka tu kuwapa taarifa, mama yangu amefariki.
Sioni langu kosa, nilompenda kampenda mwingine, nawaza ananiumiza, bora angefanya iwe siri, kaweka bayana kwa macho naona ananikwaza,
Ilumba. Halo?
Halo, samahani. Nazungumza na Halima.
Ndiyo ni mimi Halima.
Mimi naitwa Afande Chacha, nimekupigia simu kutoka kituo cha kati. Unahitajika amana hapa mara moja haraka haraka.
Amana tena, kuna nini?
Dadangu, kwa mpole.
Sawa.
Tumemkuta kaka yako amepigwa risasi msituni huko. Kwa hiyo ndio maana tunakuita hapa.
Unasemaje? Kaka wangu?
Nini tena baby?
Mimi hapo sielewi. Sielewi, kuna mtu amepiga simu amesema kakaangu amekutwa kwa maporini ameuawa. Sasa hapa ameniambia tena yuko Amana hospitali. Sasa mimi nafanyaje jamani? Mungu wangu. Sasa tunafanyaje?
Mbona sielewi? Huyu katoka hapa katoa taarifa za misiba. Na wewe tena naye si umefiwa na kakako. Kwani leo ni siku ya vifo duniani au?
Unasemaje wewe? Hivi una akili timamu kweli? Mimi nilikuwa nakutegemea wewe, unaniambia tena kumbe ni mpumbavu eh?
Chumi, nisikilize mdogo wangu. Mimi na wewe wote tumefiwa. Sawa. Sasa unavyojitenga hivi peke yako huko nyuma, wakina mama mdogo, ndugu wengine na majirani wote wako kule ndani, sio vizuri. Ulipaswa uwe pamoja nao kule. Unajua wale ukikaa nao karibu ndo wanaokufariji, lakini sio hivyo unavyojitenga mdogo wangu, wala haipendezi. Baadhi ya watu wanavyopita hivyo wanakuona mwenyewe, haileti picha nzuri. Kwa mimi nakuomba tu urudi ndani.
Niache. Bila wewe yote isingetokea. Uliniambia baada ya hili mama atapona. Mbona amekufa? Sinakuuliza wewe, mbona amekufa?
Chumi, mdogo wangu, nisikilize. Mimi mwenyewe sikufanya hili jambo kwa kupenda kwangu, sawa? Ni vile tu nilikuwa napambania uzima wa mama yetu. Huko nilikoenda, mganga ndo aliniambia nifuate hayo masharti, kwa sababu alisema baada ya hilo mama yetu atarudi kwenye afya yake, lakini badala yake amekufa.
Naitwa Leiha Suleiman Abdallah, ni askari mpelelezi. Nimekutoa pembeni kidogo, nataka kuzungumza na wewe machache ili nipate kujua kuhusu kifo cha marehemu kaka yako, na hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kunisaidia katika hili zaidi yako. Je, ulikuwa unajua kama kaka yako ni mganga wa kienyeji?
Kiukweli hapana, nilikuwa sijui kabisa kama ni mganga kienyeji. Kitu ambacho ninachokijua, Alikuwa anafanya kazi Kariakoo, yaani anauza mitumba. Sasa unavyoniambia ni uganga kienyeji, mbona unanishangaza sana?
Alikuwa anauza mitumba Kariakoo. Sawa. Je, mlikuwa na ugomvi wowote katika familia au yeye alikuwa na ugomvi binafsi na marafiki zake, labda katika mahusiano yake au majirani?
Hapana, hatukuwahi kuwa na ugomvi wote wa kifamilia, yaani hamna. Ni mtu poa sana yani. Na pia hatuna ndugu yoyote ambaye tuna ugomvi naye. Hivyo tu.
Je, unamfahamu mwanamke aliyekuwa naye katika mahusiano?
Dada, hapana, kwa sababu mpaka sasa na miezi 2 tangu nirudi katika safari yangu. Sasa sijui chochote kile kuhusu mahusiano yake mimi.
Hupaswi sana kunilaumu mimi mdogo wangu.
Hata kama mamangu alikuwa mshauri wangu, mamangu alikuwa rafiki yangu. Sasa hivi atanishauri nani?
Naelewa. Naelewa unavyojisikia mdogo wangu. Lakini hata mimi kumpoteza mama vile vile kuna pengo kwenye moyo wangu. Hata mimi alikuwa rafiki yangu pia. Si unanielewa? Kwa hiyo ukianza kunilaumu mimi moja kwa moja, mimi sijafanya hivi kwa kupenda. Haya yote nielewe basi mdogo wangu, haya yote nimepambana kwa ajili ya uhai wa mama yetu. Sikufikiria kama baada ya mama angefariki. Sasa unaanza kunifokea mdogo wangu na kunitukana mimi, kosa langu nini kupambania uhai wa mamangu? Hivi hauoni masaibu nayopitia? Najikaza tu kama mwanaume, lakini mimi nikiamua kulia hapo sidhani kama kuna mtu anaweza kaninyamazisha huko ndani. Mimi sasa hivi nimebaki kama ndo baba yako. Hapa kina baba mdogo tumewafuata mara kadhaa kuomba msaada, lakini hakuna hata mmoja leo kufika kumtazama mama yetu akiwa anaumwa. Wote wako busy na mambo yao. Ila usishangae leo ukawaona hapa msibani. Kwa hiyo nakuomba, sikiliza ninachokuambia. Usikae hivi peke yako. Mimi naenda kumpokea rafiki wa marehemu mama. Naomba uende ndani, sawa?
Nakuomba utoke. Toka kabla sijapiga kelele watu wakasikia.
Kuna rafiki yake yoyote unamfahamu? Unaweza ukanielekeza mahali anapokaa?
Dada, hapana, kama nilivyokuambia sijui chochote kuhusu marafiki wala mahusiano yake ya karibu. Mimi sielewi. Sijui kabisa. Ninachokijua alikuwa anauza mitumba Kariakoo, ingawa bado sijawahi kufika huko.
Mimi naomba nikushukuru kwa muda wako. Kwa sasa endelea na taratibu za mazishi. Ukihitajika kwa chochote tutakufahamisha. Pole sana.
Asante, kazi njema.
Vipi Halima? Anasemaje?
Kiukweli mimi simuelewi kabisa. Neno swala aliloniuliza mimi sielewi kabisa. Ila tu alichoniambia kwamba tuendelee na taratibu za mazishi. Hayo mengine tuachie wao serikali, watajua wenyewe. Lakini mimi sielewi, inanichanganya. Mara sio ananiambia alikuwa mganga sio vipi. Yaani nashindwa kabisa mimi kuelewa. Sijui nifanye nini.
We Nashi, vipi? Mbona unakimbia na huku unalia? Kulikoni? Kuna usalama huko ulikotoka? Sinaongea na wewe nijibu.
Mama mdogo, wakati natoka nyumbani nimekutana na vibaka, wamenikaba afu wakanikopoa na hela.
Hebu subiri kwanza. Hela matumizi imekuachia saa ngapi?
Ule muda ulivyoniachia hela nilipitiwa na usingizi. Kwa hiyo nilivyoshtuka nikakurupuka haraka haraka ndo nikaja kuemea.
Wewe Nashi. Wewe. Hivyo vimchezo mchezo vyako unavyocheza wewe. Ipo siku nitakupasua. Na kama umeshaanza mambo ya kijinga kijinga, mambo ya mahusiano na umri huu, siku nikija kugundua Nashi, ama kweli utaiona dunia ni chungu. Sasa hivi kweli mtazame kwanza. Usinitumbulie macho tuondoke.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri,
We Nashi, twende tuondoke vipi?
Afadhali mama mdogo nimekuona. Yaani Chumi yupo huko nyuma mama, analia tu. Nimejaribu kuzungumza naye lakini mdogo wangu hataki kunielewa hata kidogo. Labda wewe kama mzazi ambaye sasa hivi tunakutazama kwa jicho la tatu, basi nakuomba mama uende ukaongee naye wewe. Maana mimi hataki kunielewa hata kidogo. Wala waje akae basi ndani kule kujitenga hivyo. Mimi nahisi anaweza akachukua hata maamuzi mabaya mtu akiwa mwenyewe.
Nilikuwa naye ndani muda sio mrefu analia tu, yani analia sana. Nimejitahidi kumbembeleza lakini wapi, nimeshindwa. Nimemwona ametoka kwa hasira, ameelekea huko nyuma. Nilijua ameenda labda uani, maana nimekaa muda simuoni akirudi. Hivi unavyoniona nilikuwa nimetoka nje kumtafuta yeye. Kumbe yuko huko.
Ndiyo mama mdogo, yupo huku. Ndio maana nimekuomba uende ukaongee naye. Maana mimi kuna mgeni rafiki wa marehemu mama kanipigia simu. Yeye alidhani msiba upo kule nyumbani kwetu, lakini nimemwambia ni hapa kwako. Sasa hapa hapajui. Ndio nilikuwa nataka niende pale stendi, kasema yuko pale nikampokee. Basi nikuombe mama, wewe nenda tu kajaribu kuzungumza naye. Mimi najua kwa sababu wewe ni mtoto wa kike atakuelewa wewe. Ili mimi niende nikampokee huyu.
Jali mwanangu, we niachie mimi. Nitaenda kuongea naye, nitambembeleza mpaka atakaporudi katika hali yake ya kawaida.
Sawa mama. Yaani naona hali alionayo mdogo wangu. Nakuomba sana, majitahidi sana kuwa naye karibu. Basi ngoja mimi niende mama.
Sawa. Haya yote ameyataka mama yenu. Laiti kama angenisikiliza nisingemuua. Na nyinyi endeleeni kujifanya vichwa ngumu. Nitawaua kama nilivyomuua mama yenu.
maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.